Wanafunzi sita pamoja na padre ambaye pia ni mkuu wa shule ya sekondari ya Makatekista Kigonsera wilayani Mbinga mkoani Ruvuma wamefariki dunia kwa ajali ya gari aina ya Land Rover iliyotokea jana alasiri mchana katika barabara iendayo hospitali ya Kigonsera wakati wanafunzi hao wakitokea shambani kuvuna mahindi. Mwandishi wetu aliyefika katika eneo hilo la ajali amesema kuwa ajali hiyo imetokea baada ya gari hilo kushindwa kupanda mlima na hivyo likarudi nyuma na kuangukia katika korongo lililokuwa jirani na eneo hilo na kisha likashika moto. Mwandishi wetu Hamza Mashole ana taarifa zaidi.
Gari hilo aina ya Land Rover lenye namba za usajili T306 AYM mali ya sekondari ya Makatekista Kigonsera iliyopo Kigonsera wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma lilikuwa linafanya kazi ya kubeba wanafunzi kutoka shambani, ambapo wanafunzi waliokuwa shambani ni 86. Awamu ya kwanza ilipeleka wanafunzi 43 na awamu ya pili ilibeba wanafunzi 43, ndipo liliposhindwa kupanda mlima na kurudi nyuma, hatimaye likaanguka korongoni. Majeruhi na mashuhuda wa ajali hiyo wanaelezea jinsi ajali ilivyotokea.
Ilivyokuwa inapandisha, inaonekana gia ilikatika, katika kukatika ikaserereka, tukadondokea hivi gemani. Tulipodondoka kule gemani, gari ikajipindua. Ilivyojipindua mara ya kwanza, ikapindua tena mara ya pili. Katika kupinduka mara ya pili, moto ulilipuka mara moja, kipindi wote tuko ndani.
Kipindi ingia gari kwenye korongo na mimi nilikuwepo mle kwenye gari ndani. Ile gari baada ya kuingia mle ikawa imebinuka, maana mimi nilikaa upande wa kushoto, kwa hiyo upande wa dereva ukawa chini na tairi zikawa juu. Kwa hiyo mimi hapa nikawa nimeweza kutoka kule mbele peke yangu, maana kule mbele tulikuwa watu wanne.
Sisi tulikuwa tumekaa juu ya kile
Juu kile mko watu wangapi?
Karibia 10, na wengine walikuwa wameshikilia kwenye nondo pembeni. Wale walioshikilia kwenye nondo wengine waliruka, sisi tulikuwa juu tulishindwa kuruka. Kwa hiyo mimi na mwenzangu tulirushwa, yani tulirushwa tukajikuta tu tuko juu, tukaangukia kwenye miti miti.
Akitoa taarifa ya ajali hiyo, mkuu wa wilaya ya Mbinga Senyi Ngaga mbele ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma katika ukumbi wa shule hiyo amesema tukio hili wamelipokea kwa masikitiko.
Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tumelipokea kwa masikitiko sana.
Baadaye kuzungumza na wanafunzi pamoja na familia za marehemu, amesema kwanza wamesikitishwa na tukio hilo kubwa kwa kupoteza nguvu kazi ya taifa na kusema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva.
Watu 44 hawezi kukaa kwenye Land Rover tena kwenye barabara hizi za vijijini, tena barabara ambazo maandalizi yake hayajakaa vema, tena kwenye milima. Ni impossible tu, ajali hii ingeweza kuzuilika.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa huyo ametembelea majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali ya Mbuyula wilaya ya Mbinga kujua afya zao, na hapa akatoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto pamoja na madereva.
Hayo magari yanayotumika hizo Land Rover yajaze watu ambao wanafanana na capacity ya gari hiyo, yachukue watu ambao wana gari na watu wako sawa. Yangu ni kwamba dereva na wale watumiaji wa vyombo vya moto, hasa dereva, yeye mwenyewe ni lazima achukue tahadhari za kuepuka ajali. Akikaa kwenye sukani na akasema ajali mimi hapana, kwa kiasi kikubwa sana, kwa maoni yangu, ajali zitakazokuweko ni zile ambazo kweli hazina.
Majeruhi katika ajali hiyo ni 36, kati yao waliolazwa hospitali ya Mbuyula ya wilaya ya Mbinga ni 6 na mmoja akalazwa hospitali ya Litembo kwa matibabu zaidi. Na waliofariki dunia ni Kevin Ngonyani, Gladness Ngonyani, wote ni familia moja kutoka Namtumbo, Suzana Kawonga, Fidea Ndunguru, Damas Mbere, wote wa Mbinga, Filoteo Sierra kutoka Dar es Salaam na Padri Yasinta Kaonga. Taratibu za mazishi pamoja na kusafirisha miili ya marehemu zinafanyika. Nikiripoti kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Waziri wa Maji Profesa Juma